Eneo lile limekaliwa na nyie kwa muda mrefu na mmefanya vizuri kwenye uhifadhi mzuri tu. Serikali inajua kabisa kazi mzuri mlioifanya pale, lakini sasa kutokana kuongezeka kwa watu wanaohamia, lakini pia na watoto nao wanakuwa, ilikuwa inaonekana eneo linataka kuzidiwa, linazidiwa kwa idadi ya watu kuwa kubwa, idadi ya mifugo inaongezeka, kwa sababu watu wakiongezeka, anakuja na ng'ombe 100, mwingine anakuja na 100 na ng'ombe 200, kwa hiyo wanaongezeka. Lakini pia hata ujenzi wa nyumba ambako kwa sheria zile haziruhusiwi zijengwe, sasa tunaona zinajengwa tena zinasambaa na nyingine za kudumu ambazo kisheria hazipo, na wala hata ukijenga una hati, kwa hiyo haikusaidii. Yote haya Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa makamu wa rais akishughulikia mazingira, aliyaona haya. Leo hii ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akasema kwa mamlaka niliyopewa na Watanzania ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni wakati mzuri wa kuelimisha ndugu zetu na kuwatafutia fursa ili waweze kufaidika na fursa za nchi yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipokuja Arusha akasema, jamani, tuna ndugu zetu pale Ngorongoro wanakosa huduma zote hizi, lakini pia eneo lile sasa linazidiwa kwa sababu watu wanaongezeka. Akasema nendeni mkakae nao mzungumze ili tuone namna mzuri ya kupunguza haya mambo ili na wao wapate fursa. Na alishajua kwamba kuna eneo zuri la hekta 400,000 linatosha kwenda kukaa pale ukapata nyumba, na nyumba hiyo una hati nayo. Hiyo hati inaweza kusaidia kukopa benki, na benki zipo. Lakini pia hata ukisema tuwape eka tano tano kila kaya ya kufugia kwa ajili ya malisho eneo hii.
Tobiko Samia, Tobiko. Tobiko Majaliwa, Tobiko.
Najua kuna watu wanachukia tu mipango ya serikali. Kwenye hii maamuzi yenu watu wamesema maneno mengi we, na bado wanasema, lakini angalau sasa Watanzania walioko ndani ya Tanzania wanaelewa, lakini watu wengine huko nje nao wanasema we, utafikiri ni Watanzania. Nataka niwaambie maamuzi yenu haya, kama ambavyo mmesikia haya yaliyofanywa na serikali, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishatuambia mfanye 1, 2, 3, 4, 5, kwa sababu wamekaa hapa miaka mingi, wamezoea. Ni ngumu sana kuhamia eneo jipya. Lazima tutengeneze mazingira ya eneo hilo jipya, mtu aende asione tofauti kubwa. Atajua akikaa wiki, mwezi, atakuwa ameshazoea. Kwa hiyo lile limefanya nyie leo mkitoka mnakwenda kupata nyumba iliyo kwenye eneo la eka 2.5, nyumba tayari. Kwa hiyo ukifika utakuta nyumba iko tayari na vyumba vitatu, nzuri tu. Kwenye eka zile tatu utapewa hati. Kwa hiyo leo mkifika tu mnapewa hati ya nyumba hiyo, ni yako. Na lile eneo lililobaki lile tunajua wengine akina Majaliwa, sisi sasa tuna wake wawili, wake watatu. Unaweza ukaongeza ongeza maboma yale kiutamaduni yale pembeni kwenye eneo lile. Ruhusa, eneo ni lako. Ruhusa, jenga boma hapa, basi wa pili akae pale, wa tatu akae pale, wa nne pale. Ruhusa, eneo ni lako. Lakini pia kishakaa hapo mtapata ile kari zako 5 za kulishia. Maeneo yako mengi, lakini tukasema tuwape eka tano tano. Na hapo pia utakuwa na kibali chako cha kulisha eneo hilo. Kwa hiyo mifugo yako inaweza kuwa kukaa hapo, asubuhi inaenda inakula, basi eneo hilo nalo la kwako. Lakini kuna eneo kubwa nyie huko pale utakuwa na uongozi, na nyie mkienda mtakuwa na uongozi wenu.
Mtaanza sasa, nani anataka kulima wapi, utalima wapi? Pale ni eneo kubwa, kila mmoja anataka kulima zao lolote pale. Wananchi wanalima mpunga, unaweza kulima mpunga. Wale wananchi wanalima mahindi, na utalima mahindi. Mboga mboga, kuna mito mito iko pale jirani, utakwenda kulima bustani kama unataka. Utaka kulima viazi na vyakula ambavyo pia huko havistawi, kule huko vilikuwa viruhusiwi kulima, kule ruhusa. Haya maisha haya ndio ambayo leo mnakwenda kuishi na hakuna shida. Na pale Msomera jirani kuna kijiji, ndugu zetu wafugaji pia wapo. Kwa hiyo unafika unakuta wenyeji marafiki wapo. Hapa leo nimekuja na mawaziri. Nimekuja na waziri wa mifugo, na nyinyi ni wafugaji. Tamkaribisha hapa, atasema maneno si mengi sana kwa sababu ya muda, nataka muondoke mapema. Lakini nimekuja na waziri wa maji, tumekuja na waziri wa elimu, atasema. Nataka niwaambie, tumeshawajengea mnara wa mawasiliano, wameshabandika bandika Airtel, Vodacom, Tigo. Kwa hiyo una simu Tigo, ukifika hapo unatwanga moja kwa moja. Waambie huku jamani, fursa zile hizi. Na haya ambayo mawaziri hapa watakuja kuyasema, yale mengine ambayo sijasema nitakuja kusheneza. Lakini kwa kweli asubuhi hii ni kumekuja kuwapongeza kwa maamuzi yenu ya kuhamia Msomera. Msomera ni eneo zuri, Msomera ni eneo zuri kwa mifugo, na mtaendeleza mifugo, hakuna ambaye atawazuia. Ni eneo safi kabisa, hakuna shughuli yenu itasimama. Zaidi ni kwamba mambo mengi yameongezeka. Mmemsikia mhifadhi hapa, mkiwa safarini mtapewa chakula njiani, tunajua mko safarini, lakini mkiwa safarini mnatembea na magari ya wagonjwa. Ikitokea unaumwa kichwa, unashuka unaenda kwenye gari unapata huduma mpaka unafika Msomera. Lakini ukiwa safarini, ukishafika pale tunawapa chakula, na hiyo ndio hiyo magunia mawili mawili yale. Lakini kesho mkiwa ndio mmeshafika sasa, siku nzima ile, kwa sababu mnahangaika hangaika, chakula kipo. Yaani tunataka, Mheshimiwa Rais amesema hawa wasipate shida wakati wa kuondoka, kwa sababu kuondoka eneo walilozoea kwenda eneo jipya kunahitaji kidogo muda. Kwa hiyo wakati huu wote huu serikali yenu iko pamoja na nyie. Kwa haraka sana, Waziri wa Maji, tuambie Msomera umefanya nini?
Wanangorongoro oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ufupi sana mimi naweza kuzungumza hapa mbele, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mara ya kwanza tulivyofika Msomera ulitupa maelekezo kuhakikisha hapa panapatikana maji. Jiografia ya Msomera kupatikana maji kwake umetueleza, fanyeni mtakavyofanya, lakini hapa maji lazima apatikane. Ametupa fedha bilioni 1.9 kwa ajili ya kujenga bwawa kubwa ili waweze kuwa na maji toshelevu ambao watawasaidia kwenye mifugo yao. Kwa sisi wizara yetu ya maji tumejipanga kushirikiana na wizara ya mifugo kuhakikisha tunafanya kazi kwa ukaribu ili wananchi hawa waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, binadamu ameumbwa na wivu na matamanio. Mimi pia kama waziri wa maji natamani nikaishi Msomera kwa mazingira mazuri ambayo yameweza kupatikana. Niwatie moyo ndugu zangu wana Ngorongoro, mmetoka nyumbani na huku mnapokwenda ni nyumbani pia. Kiwasikia watu wanatia maneno maneno, hao wana wivu. Haiwezekani leo uende na serikali iwapatie nyumba, iwapatie maeneo na mnaenda kuendelea. Hao achaneni nao, wana wivu juu ya maendeleo yenu. Serikali yenu inawapenda, rais wenu anawapenda, makamu wa rais anawapenda na waziri mkuu wetu anawapenda. Piga makofi mengi sana kwa waziri mkuu wetu. Baada ya kusema hayo, asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo tuna maji ya kutosha, na kazi inayofanywa sasa, tunawasogezea maji kila eneo, kila laini ya nyumba hizi, basi tunaweka mahali pa kuchota maji, mahali pa kuchota maji. Kwa hiyo kutakuwa na vituo vingi vya kuchota maji. Ile kauli ya kumtua ndoo mama kichwani unakwenda kuiona Msomera.
Wala huna haja ya kubeba dumu kichwani wala ndoo kichwani. Unashika ndoo mkononi, unakinga kwenye bomba, unarudi na maji yako ya ndoo mkononi mpaka ndani ya nyumba. Msomera oye! Mama Samia oye! Nimekuja pia na waziri wa mifugo, ndio hasa Mheshimiwa Waziri, hao ndio hasa wateja wako, ndio wafugaji. Ukisikia wafugaji Tanzania hawa, haya waambie.
Afuate Nasarwa Olengoyo Mama Sita. Nasarwa. Nasarwa. Afuate Nongishu Konjira Mama Sita. Nongishu Konjira Mama Sita. Afuate Nabaya Saruni Ndurunga. Nabaya Saruni Ndurunga. Afuate Thomas Orojura Metui. Thomas Orojura Metui. Afuate Eva Christopher Oloji. Eva Christopher Oloji.